Baada ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kubatilishwa na mahakama ya upeo na tume ya IEBC kuagizwa kuandaa mchuano mpya wa Ikulu, Jubilee sasa inalenga kutumia makali yake bungeni kulipiza kisasi. Juma lijalo, Jubilee inapanga kuwasilisha mswada wa kuvipiga msasa vipengee viwili vya sheria za uchaguzi ili kufanikisha majukumu ya IEBC na kuondoa tashwishi au mkanganyiko wowote kuhusiana na swala la upeperushaji matokeo kutoka vituo vya kupigia kura hadi eneo la kujumlisha matokeo la kitaifa. Kesi iliyowasilishwa mahakamani na kinara wa NASA Raila Odinga ililenga sana dosari za upeperushaji wa matokeo kielektroniki kutoka vituo vya kupigia kura na kudai kulikuwa na udanganyifu. Jubilee inalenga kupiga msasa kipengee 44A cha sheria ya uchaguzi ili kuipa IEBC mamlaka kutumia mfumo mbadala wa kupeperusha matokeo iwapo mfumo wa kielektroniki utafeli. Hili ni mojawapo wa masuala ambayo IEBC pia inazingatia inapojiandaa kwa marudio ya uchaguzi wa rais.
I mean, we've always had it. It's just that maybe it wasn't clear in the documentation. And so what we intend to do as a commission is to be able to outline it very clearly so that everybody knows what that complementary mechanism is. And the complementary mechanism is very simple. It is about if you cannot transmit the results electronically, then you are going to physically bring the papers, all your papers, to the National Tallying Center for purposes of them being put together and announced for the election. So those things maybe were not put very clearly down, but we will be publishing them so that the public is aware of those processes.
Jubilee pia inalenga kufanyia mabadiliko kipengee 83 cha sheria za uchaguzi. Kipengee hicho kwa sasa kinaipa mahakama uwezo wa kubatilisha matokeo ya kura iwapo majaji watabaini kulikuwa na dosari za uchaguzi au ukiukaji wa sheria au vipengee vya katiba bila kuzingatia idadi ya kura ambazo mshindi amejizolea. Hata hivyo, Jubilee inapendekeza kipengee hicho kipigwe msasa ili mahakama ilazimike kuzingatia idadi ya kura ambazo mshindi amepata na kubaini iwapo dosari zozote zinaweza kuathiri matokeo hayo.
Parliament has got its parliamentary group. I know that they are meeting next week to deliberate on this. I know, and I think you did hear in the judgment, that the judgment alluding to the fact that it may be necessary to address some of the legislations which need to be addressed to get rid of any ambiguity that has been created by the Supreme Court ruling.
Mapendekezo hayo huenda yakazua mikwaruzano kati ya Jubilee na NASA huku zikisalia siku 34 kinyang'anyiro kipya cha urais kuandaliwa. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.